Hoja ya Zitto Kabwe.
Kiukweli kwenye hoja ile ya Zitto Kabwe, mimi niseme namuunga hoja ya Zitto Kabwe. Kwa nini namuunga? Ujue sio komediani wote wana akili. Wachache ndio tumekuwa tuna akili kama sisi ambao tunajitambua. Kwa sababu kiuhalisia huwezi kuulizwa eti mihimili mitatu ya nchi huijui. Yaani huwezi kuulizwa mihimili mitatu, wewe unaenda kufanya nini sasa bungeni?
Ngoja we, ngoja ngoja. Wewe si comedian, unaijua mihimili mitatu ya nchi?
Naijua.
Itaje.
Bunge, mahakama na serikali.
Ehe. Makofi kwako. Kumbe sio jumbo wewe.
Sio, umeelewa? Huko nitoe. Kwa hiyo wapo watu ambao tunajielewa kama sisi na tumeenda kuchukua fomu tukiwa na mantiki ya kubadilisha mtazamo wa watu wengine, kwa sababu kuna watu wanaamini kabisa labda comedian wote hawana akili, comedian wote labda ni nyumbu, lakini wapo manyumbu, si umeelewa? Wapo ambao hawajielewi, wachache tupo ambao tumeamua kusimama na kuonyesha namna gani comedian tunajielewa na tuko tumenyooka. Nimejibu swali lako vizuri? Sawa.
Mimi kwa upande wangu unajua kitu kimoja. Unajua hoja, ndugu mwandishi, inajibiwa kwa hoja. Hoja inajibiwa kwa hoja. Yeye Zitto ametuchallenge baada ya kuona sisi tumechukua fomu sana za kugombea ubunge, lakini baada ya kuchukua fomu za kugombea ubunge ameona tukitumia vyombo vya habari tukiongewa, tukiojiwa. Kwa hiyo ametafsiri kutokana na mahojiano sisi tunaouliza.